Na mtazamaji, hatimaye chama cha ODM na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kwa ujumla umeweza kuvunja ukimya wake baada ya kukamatwa kwa mmoja wa kiongozi wao Bwana Wycliffe Oparanya. Hata hivyo, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Bwana Wycliffe Oparanya ameweza kukamatwa na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi siku ya leo mchana. Katika taarifa iliyotolewa na chama cha Orange Democratic Party social handle sasa hivi wakiweza kujibu tukio hilo, Mheshimiwa Oparanya amekamatwa pamoja na mkewe Madam Priscilla Oparanya. Wawili hao kwa sasa imesemekana wamezuiliwa katika afisi za tume ya maadili na kupambana na ufisadi katika kituo cha uadilifu. Kulingana na mawasiliano ya ODM, EACC haijatoa taarifa zozote kuhusiana na kukamatwa kwa naibu kiongozi wa chama chao na sababu ya kukamatwa kwake bado haijajulikana. Nikirejelea maneno yao walionukuu DPL, naibu kiongozi wa chama Wycliffe Oparanya amekamatwa na maafisa kutoka DCI. Oparanya pamoja na mkewe Madam Priscilla kwa sasa wako katika afisi za EACC katika Integrity Center. Hakuna habari iliyotolewa mpaka sasa ni kwa nini wamekamatwa na kwa nini wanaweza kuhojiwa. ODM imeweza kuvunja ukimya ikidai, kulingana na msemaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi Bwana Eric Ngumbi, Mheshimiwa Oparanya na mkewe walikamatwa kutokana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi ambao ulitekelezwa alipokuwa afisini. Nikirejelea taarifa fupi nyingine, they had a search warrant and we could not stop them from doing what they wanted. We are currently at the EACC headquarters and we will communicate further, said Mr. Nyaundi. When the nation team arrived at his residence on Forest Edge Road, a total of 6 uniformed police officers and 2 vehicles belonging to the EACC were on the premises. Je, mtazamaji, una lipi la kusema kulingana na majibu ama kuvunja ukimya kwa ODM baada ya kukamatwa kwa naibu kiongozi wao? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike na kusubscribe ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zaidi kuhusiana na suala hili.